Za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa itaendelea kuboresha shule za kata ili kuwa na viwango vya kumwezesha mwanafunzi kufaulu, ikiwa ni hatua za maboresho ya shule za sekondari katika kuinua kiwango cha elimu nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Hawa Ghasia, wakati akiongea na Watanzania kupitia vyombo vya habari juu ya mambo mbalimbali katika wizara yake.
Sekondari za kata tulizozijenga, kwa sababu maeneo mengi walijenga labda vyumba viwili, vyumba vitatu, vyumba vinne. Sasa hivi tunachofanya ni kuhakikisha kwamba zile shule sasa za kata zinakuwa na ubora. Tunahakikisha kwamba zinakuwa ni shule zinazofanya kazi au tunazikamilisha kwa kiasi kikubwa. Tunaziwekea maabara, tunawekea maktaba, tunapeleka vitabu vya kutosha. Kwa sasa hivi iko katika kuziimarisha zaidi, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kuhakikisha tunakuwa na sekondari za kata. Sasa unakuta kuna madarasa, tulijenga madarasa tu sana. Sasa hivi tunahakikisha tunajenga na nyumba za walimu, tunajenga na maabara, tunahakikisha kwamba zinakuwa na mambo mengine. Lakini si kata tu, tunazo sekondari zetu ambazo kongwe, mfano kina Ndanda, kina Pugu, kina nani, ambazo nyingi zimechoka. Kwa na sasa hivi pia mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba na zile tunazikumbuka, tunazikarabati na zenyewe tunazirudisha katika ubora unaotakiwa.
Tuendelee na Kurasa. Baada ya mgomo wa takriban siku tatu wa kufungwa kwa maduka katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam kutokana na wafanyabiashara kususia mashine za kielektroniki za kutolea risiti EFD zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato nchini Tanzania TRA, mgomo huo sasa umemalizika na maduka kufunguliwa hii leo. Mgomo huo umeisha baada ya viongozi wa wafanyabiashara kukutana na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda, ambapo Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania imewaomba wafanyabiashara wote nchini waliokuwa kwenye mgomo huo kufungua maduka yao. Wakiongea na Kurasa leo katika maeneo ya Kariakoo, wananchi mbalimbali wanaofanya shughuli zao eneo la Kariakoo wamesema kuwa hali hiyo iliathiri shughuli zao, lakini kwa leo hali imerejea kawaida.
Naomba na nawataka wafanyabiashara wote nchini warudi na wafungue maduka yao na shughuli zao na waendelee bila bugudha, ili wakati huu jumuiya na serikali wanatafuta namna na utatuzi wa matatizo yao ya kudumu.
Tumepata shida kidogo kwa kweli, yani hali sio nzuri, yani tumekosa hata kipato kwa siku ya jana na juzi na jana kidogo hali kwa sio nzuri katika biashara yetu ya daladala.
Unatoa wito gani kuhusiana na hali kama hii kufungwa?
Wito sasa tunaomba bwana maduka yaendelee tu, au TRA wafikirie kwanza wa machinga na wafanyabiashara maduka jinsi gani ya kufanya, kwa sababu wao wakifunga tu sisi tunaathirika.
Hali kidogo kumepambazuka vizuri.
Wewe unatoa wito gani kutokana na hili ambalo limetokea kwa siku mbili na likawaathiri?
Mimi wito sina, nasikilizia viongozi wetu watatupeleka vipi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Serikali ya Tanzania pamoja na wajumbe wateule wa Baraza la Katiba nchini Tanzania wameombwa waangalie kwa kina na kutambua afya kama suala la msingi linalotakiwa lizingatiwe katika sera zote za maendeleo ili kulinda afya ya Watanzania wote. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na wadau wa afya nchini Tanzania pamoja na wadau wa haki za binadamu ambao wameeleza kuwa ibara ya 41 inayozungumzia uhuru wa haki ya mazingira safi na salama itaje mambo muhimu ya kuzingatiwa.
Tunapendekeza ibara ya 41 iliyopo ukurasa wa 18 inayozungumzia uhuru na haki ya mazingira safi na salama izungumzie pia vifungu vidogo vifuatavyo. 1. Serikali ihakikishe kuwa kila mwekezaji afanye tathmini ya kiafya kabla mradi haujaanza na utekelezaji wa mapendekezo ushirikishe wadau wote hususani ngazi ya jamii. Pili, serikali na vyombo husika vidhibiti uingizwaji na utumiaji wa vifaa au vyakula au madawa vyenye ubora duni na pia kutoruhusu matumizi ya madawa au vyakula bila ya ushahidi wa kitafiti unaothibitisha usalama wa bidhaa husika.
Haki ya afya ni haki ya msingi kwa raia yeyote bila kujali rangi, kabila, dini, mwelekeo wa kisiasa, hali yake kiuchumi au kijamii.
Tunapendekeza afya itambulike kama haki ya msingi katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile iwe ni wajibu wa kila mwananchi pia kutunza afya yake, kwa sababu kuna haki lakini pia kuna wajibu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika.